Twende tuone njia mpya ambayo tunaweza tukaifanya kwa sasa hivi kuweza kufanya implementation katika mfumo wa ESS kupitia moduli ya PEPMIS. Kwa ukishaingia kwenye akaunti yako utaenda pale kuandikwa PEPMIS, kisha utaenda pale kuandikwa implementation and monitoring. Baada hapo utaenda pale kuandikwa employee. Ukishafika hapo utachagua hiyo implementation ambayo unataka kuifanya kulingana na kazi zako. Mimi nitachagua FAS ambayo ina 97. Sasa ukifika hapa ukibonyeza vidoti vitatu utaenda pale kuandikwa add progress detail. Zamani tulikuwa tunaenda kwanza hapa kisha tunarudi hapa chini kuweza kufanya submission. Sasa hivi haina haja. Ukishaenda katika add progress details, kisha add hizo implementation yako, kwa mfano kuandaa malipo ya kununua vifaa vya kufundishia kwa mwezi Julai, kisha nitaenda nitachagua in progress. Hizi ni process za kawaida. Asilimia ilikuwa ni 97, hapa ni 98. Asilimia haitaki kuwa chini ya ile ambayo ipo kwa sasa. Utaweka asilimia 98 kisha nitasave. Nikisha save, sina haja ya kutoka tena hapa, bali nitakuja mbele ya ile niliyoandika ambayo ni kuandaa malipo ya kununua vifaa kufundishia mwezi Julai. Mbele yake pameandikwa not submitted, mbele kuna vidoti. Nitabonyeza vidoti kisha nitabonyeza submit. Baada ya hapo nitasema yes submit. Sawa. Kwa hivyo ndivyo ambavyo sasa hivi unavyoweza kufanya implementation.